Promover TV, a home of testimonies.
Bwana asifiwe. Ndio maana juzi niliongea neno moja ukashituka, kwamba kilichofanya mimi madhabahu ya Bwana nikaiweza kuijenga kwangu na nikaimarisha ikawa na nguvu hata nisaidie watu wengine, nilibadilisha wimbo. Ule wimbo unaoimba na ijulikane kama upo Mungu wa Eliya, niliufuta kwangu. Kwa nini yawe Mungu wa Eliya? Kwani Katekela ninafanya nini? Nataka kubadilisha historia. Yule Mungu aliyekuwa na Eliya, Eliya sasa hivi hayupo. Nipo Katekela. Aliyoyafanya na Eliya afanye na mimi sasa, ili mimi niseme, Mungu wangu uliyetenda jana, tenda na kesho. Pokea imani hiyo kwa jina la Yesu. Unanielewa vizuri? Usinihukumu. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Pua kama yako alikuwa nayo, mdomo kama wako alikuwa nayo, tena na uoga. Eliya alikuwa mwoga kupita kiasi. Tena uoga wa Eliya huwa naufikiria, nasema kumbe wakati mwingine tunajidharau, ila wakati mwingine tunaweza tukawa ni wababe kuliko hata wale miamba ya Biblia. Ngoja nikwambie uoga wa Eliya. Mungu amemdhihirishia nguvu. Cha kwanza, kasimamisha mvua miaka 3, sio kwa jina la Bwana. Amesema kwa neno langu. Kuna mbabe kama huyo? Haya, anatokea kwa mfalume. Mfalume kwa taifa kama la Tanzania ni rais. Rais ana majeshi. Majeshi hayana mvua, rais hana mvua, nchi nzima haina mvua. Nabii katokea, ana manabii wapinzani 450 wa Baali na 400 wa Asera. Tunasomaga tu 450, na wa Asera wale. Maana yake ni wanawake wasihiri, waganga wa kike wa Asera, wote wako pale wanaomba mvua, mvua hainyeshi. Kumbe ni mtu mmoja Eliya aliizuia, akapata ubabe mbele ya mfalme, akasema tengenezeni madhabahu, iteni Mungu wenu alete moto kutoka mbinguni, na akishindwa Mungu wangu ataleta, na Mungu akileta manabii wenu watachinjwa. Tena hakuna atakayewachinja. Amri ya kuwachinja inatoka kwangu. Unaona ubabe huo? Wakajikatakata hadi na nyembe. Ita Mungu, leta moto. Mungu aleti moto. Kimembroko Mungu wa bahari. Chenyewe kikaweka kuni, sadaka, kuwadharau, kikachukua na mapipa ya maji, kikamwagia sadaka na kuni zote. Wewe si unajua moto ukimwagiwa maji unawaka kweli? Kuni hata kama ni zimekauka aje, ukimwagia maji imeisha hiyo. Kama mlikuwa unapika ugali hiyo siku mnashinda njaa. Hata iwe petroli imwagie maji, ukiwasha moto ule moto utakuwa unawaka kidogo, po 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 po, unadonoa ka petroli tu. Kwa nini? Maji yana nguvu. Bwana asifiwe. Lakini Eliya akamwaga, aliinua mkono juu akasema tu, ijulikane Mungu wangu kama upo. Moto ukatoka mbinguni, uliramba kila kitu, hadi yale yale maji yakawa kuni, mpaka na mawe yakawa kuni, Mpaka na ardhi ikawa majivu vyote. Kibabe akasema, kamateni manabii wa Baali, chinjeni wote. Wamemaliza kuwachinja, kibabe hivyo hivyo. Eliya akasema, haya ninatamka, wewe mfalme Ahabu, unaangalia juu, kawingu wako hapo, kimbia nyumbani usinyeshewe, mvua kwa neno langu inashuka. Wewe wakazani utani, dakika chache anga lote wingu, mvua ikanyesha ambayo haijawahi kutokea. Tangu hapo ikafunguliwa mvua. Sasa hayo yote ameyafanya Yezebeli, mwanamke, sio mwanajeshi, sio kamanda, ni mke kwa mfalme. Akasema, kama ulivyoua manabii wangu, kesho majira kama ya saizi na wewe utakuwa umekufa kama wao. Eliya aliposikia hiyo sauti ya mwanamke akasahau yote aliyofanya, akatetemeka, akasema ye, nimekwisha. Akakimbia mbali kabisa milimani kujificha, hadi Bwana anamtokea anamwambia, Eliya, unafanya nini hapa? Naona wivu kwa ajili ya Bwana. Yezebeli na Ahabu wameua manabii wote, nimebaki peke yangu na mimi wananitafuta waniue. Mungu akamshangaa, ila huyu naye jamani, nguvu zote hizi. Akasema, wewe hauko peke yako Eliya, nimejisazia manabii elfu ngapi? 7,000. Kumbe pale nikisoma najitia moyo kwamba Eliya alikuwa na nguvu ndio, ila na yeye alikuwa mtu kama mimi, tena lioga kuliko hata mimi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa naongea hivi, kwa nini ifike hatua watu wamuone Eliya ndiye ana Mungu, wewe huna? Ni vile ulivyojiengage kwenye uwezo wako pamoja na imani yako. Imani na uwezo wako ndivyo vinajenga madhabahu. Lakini nataka nikwambie, usiegemee mtu kwenye safari ya imani. Jisimamie wewe mwenyewe. Hata kama Mungu akikuletea nani. Kuna wengi mnasema, mimi naenda kwa Mwamposa, Mungu wa Mwamposa anisaidie. Wewe umefirisika kiakili na umefirisika kiroho. Mungu wa Mwamposa anamsaidia Mwamposa, ila Mungu wako atakusaidia wewe. Unanielewa? Uelewe usielewe, ndiyo kanuni ilivyo. Kuna watu mliamini TB Joshua. Mungu wa TB Joshua nisaidie na mimi. Aya, leo hii yuko wapi TB Joshua? Si ni marehemu? Aya, Mungu wake yuko wapi? Kama ulisimama kwa ajili ya TB Joshua alivyokufa, na imani yako imefanyaje? Ila kama ulisimama kwa ajili ya Mungu, TB Joshua alikuja kama daraja la kukutoa eneo moja kwenda eneo jingine. Pale ulipofika, anayebaki ni Yesu. Funguka. Ondoweni watu ndani yenu, muwekeni Yesu. Ondoweni dini ndani yenu, mwekeni Mungu. Ondoweni vitu mengine, muacheni Jehova. Yeye akiwepo ndani. Warumi 8:31, Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Bwana asifiwe. Nimewataja watu majina kwa sababu ndo imani zimewaelekea. Sasa hivi ukiingia mitandao yote ya kijamii, wimbo ni Mwamposa. Mungu wa Mwamposa, mafuta ya Mwamposa, mafuta ya Mwamposa. Who is Mwamposa? Ni mtu kama wewe.
Ni mtu kama wewe. Tena ngoja nikwambie, sisi watumishi kuna mambo mengine tusiwadanganye. Vile tunavyowaelekeza kwa Mungu, hivyo hivyo ndivyo na sisi tunatakiwa kuelekea, ili Mungu akiwasaidia na nyie na sisi asituache. Kwa hiyo tukitenda dhambi tunaweza kuwashindikiza mbinguni, mkaenda, sisi tukabaki kama manamba wanaosema Dani Ubungo tu Kariakoo, mawasiliano simu 2000. Mnaingia mule, yeye anabaki anashangaa, anasubiri gari nyingine. Bwana atusaidie. Kama Mungu amekutendea muujiza kupitia Katekela, mimi nimekuwa daraja, ila mimi sio Mungu wako, wala mimi sio ukombozi wako. Usinisujudie mimi, msujudie Mungu wako huyo. Kama Mungu amekuponya kwa kupitia Mwamposa, usimsujudie Mwamposa, huyo sio Mungu wako. Msujudie Mungu aliyemtumia Mwamposa kukuponya. Kama Mungu amekuponya kupitia Katunzi, hivyo hivyo. Sisi ni wanadamu, ila utukufu wa Mungu hatopewa mwanadamu mwingine. Mkitutumaini sana mtatuua mapema. Maana yeyote aliyesifiwa akapewa nafasi ya Mungu alikufa. Alikufa. Ondoeni tumaini kwa wanadamu, ilirudisheni kwa Mungu. Fanya ya kwako yote, Mungu mwache. Mungu mwache. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwache Mungu, mpe za kwake Mungu zote. Kwa hiyo imani ndiyo kitu cha kwanza kinachojenga madhabahu. Ukimwamini Mungu anakuja ulipo. Naomba tusome maandiko matakatifu. Unapomwamini Mungu na nguvu ya madhabahu yake na ukaipa ushirikiano ikawa upande wako, Mungu naye huwa anakupa nafasi ya wewe kumkaribia, na akikupa nafasi anakupa uweza wa kuishinda milango ya kuzimu. Zekaria sura ya 3. Tusome Zekaria sura ya 3. Zekaria ni kitabu karibu na Malaki, kitabu cha pili kutoka mwisho. Zekaria sura ya 3. Ukitoka Hagai unaingia Zekaria sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7. Maneno mazuri ya Mungu yanasema: Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, ikiwa utakwenda katika njia zangu na kuyashika maagizo yangu, basi utaihukumu nyumba yangu na kuzilinda nyua zangu, nami nitakupa haki ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Unapoiamini madhabahu ya Mungu, ukautumia uwezo wako kwa vile unavyomwamini Mungu, ukaipa ushirikiano madhabahu, unamfanya Mungu akupe nafasi ya kustahili kwenye madhabahu yake. Kwa hiyo utakachokisema hausemi wewe, atasema Mungu. Utakachokifanya haufanyi wewe, anafanya Mungu. Jamani, amina. Kuna mambo mengine hatutakiwi kukemea, Tunatakiwa kuamuru. Kuamuru. Jamani, imani kwenye madhabahu inaweza kuumba chochote unachokitaka. Haturogeki tukiwa na nguvu kwenye madhabahu. Wachawi ni takataka. Hey! Unarogwa, yani unafika hatua yani mchawi anawinda hadi singlet ya ndani, singlet ya ndani ya kwako. Anakata nguo ya ndani. Kaptula anakata mchawi. Unaamka unakuta nguo imeliwa. Unafika hatua mpaka mlokole kabisa. Wachawi wanasema Jacktan yuko kwenye chupa. Mlokole Jacktan. Oya, situka hiyo. Tujenge madhabahu kwa jina la Yesu. Tujenge madhabahu kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako, mimi sio wa kuwekwa kwenye chupa, wala nywele yangu haitapotea. Wanaothubutu kunigusa, Mungu atawalisha nyama yao wenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Jipige kifua, sema mimi sio mtu wa kawaida. Nisaidie kusema amina mpaka mbinguni wasikie. Hey! Madhabahu inahitaji kujengwa. Inajengwa na nini? Na imani zetu. Bwana asifiwe. Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 16 na wa 18. Yaani 16 hadi wa 18. Mathayo 16 mstari wa 16 hadi wa 18. Maandiko yanasemaje? Yanasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana asifiwe. Unapoamini Mungu wako na ukaamini mawazo yako juu ya Mungu, ukaumba tabia ya ibada na Mungu, hiyo ni madhabahu umejenga. Unapoongeza ushirikiano wa hiyo imani kwa Mungu, kuna tamko la kimungu linasema, blaza unaitwa nani? Anasema heri wewe Dastan, kwa kuwa sio mwili wala damu iliyokufunulia hili, ila maarifa haya ni ya Baba Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako, mshike mkono mwenzako, mwambie ongeza imani sasa. Utakuwa na ushirika na Mungu wako. Bwana asifiwe. Yaani mimi ninatamani roho ya Mungu iingie kwako vile ninavyokuona, Mungu akuonyeshe vile ulivyo ukapae. Mimi nakuona wewe sio mtu wa kawaida wewe. Wewe sio yule mgonjwa anayekadiriwa. Wewe sio yule masikini wewe. Namuona tajiri hapa. Naona mtu mzima hapa. Mzee wangu nakuona wewe ni mzima wewe. Naona wewe ni mzima. Amini Mungu. Ipe ushirikiano madhabahu. Jenga madhabahu. Kabla haujaomba utajibiwa. Maana si damu wala si nyama vinavyokufunulia hii siri, ila Mungu wa madhabahu yako ndiye yumo ndani yako. Hivyo pesa atakupa yeye, watoto atakupa yeye, ndoa atakupa yeye, kazi atakupa yeye, heshima atakupa yeye, kibali atakupa yeye. Kila linaloshindikana kwa watu kwake linawezekana. Haleluya!
Pokea imani katika jina la Yesu. Ukainuliwe juu, ukapae kama tai. Piga kelele, sema amen. Mimi ninaamini inawezekana, na ninatabiri kwa jina la Yesu aliye hai, ule ugumu uliokuwa nao mwaka huu hautavuka kwenda mwaka ujao. Mwaka ujao ni mwaka wa ushuhuda. Utayasimulia matendo ya Mungu, ila ingiza imani. Lile wazo lako kwa Mungu usilidharau, litumie sasa, liamini ukalitendee kazi, liijenge madhabahu ya Bwana, nawe ukastawi sana. Sema amen. Hakuna neno nalipenda kama huo mstari wa 19. Baba, naomba unisomee huo mstari. Soma. Biblia inasemaje? Mstari wa 19 hapo. 16 19.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Hebu naomba mshike mkono mwenzako kwa upendo kabisa. Jamaa yangu njoo nikushike na wewe. Hebu mwambie hivi, nami nitakupa wewe. Mwambie basi kwa kumaanisha na kwa furaha. Hey! Maneno haya ya kibabe kabisa yanaleta muujiza. Hebu turudie moja kwa moja, 1 2 3.
Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Nami nitakupa wewe nini? Hebu funguo za mbinguni unazo, ziko mbele yako, ziko mbele yako. Hebu jipige kifua, sema funguo za mbinguni ninazo, ziko mbele yangu. Alafu nikuibie siri, ukumbuke Yesu mwenyewe alimwambia Yohana kwenye Ufunuo kwamba tazama, nimeweka mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hakuna mtu yeyote awezaye kuufunga, hata kama una nguvu kidogo, ila mlango uko wazi. Kinachoufungua ni madhabahu. Haleluya. Yesu akasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Maana yake anataka madhabahu. Anataka madhabahu. Mtu akisikia sauti yangu akaamini na kufungua mlango, nitaingia. Ni kazi ndogo. Pandisha imani kwa jina la Yesu. Ehe, soma.
Na lolote utakalolifunga duniani,
Jamani, anasoma mmoja, we mshike jirani. Tunapoambiana haya tunaumba vitu kwa jina la Yesu. Yaani najua hivi, kuanzia hii madhabahu sio ya mchezo. Hapa tu nilishahisi moto wa ajabu wa Roho Mtakatifu. Na haya tunayoyaongea yana muhuri wa Roho Mtakatifu. Huo muhuri unafanya automatically kubadilisha historia yako. Unapoyakiri maneno haya kwa imani, directly yanaingia kwako na kufanya muujiza. Hebu mwambie mwenzako lolote. Mwambie kwa sauti, lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na lolote utakalofungua duniani na mbinguni limefunguliwa.
lolote utakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, na lolote utakalofungua duniani na mbinguni limefunguliwa.
Jipigie makofi ya shangwe. Haleluya! Kwa hiyo mamlaka, natamani dakika hii hii tuanze kujenga madhabahu. Wewe si unajua vile unamuwazia Mungu. Ingiza kwenye imani sekunde hii hii. Alafu tukianza maombi, fungua baraka yako. Fungua kazi yako. Kuna watu mlikuwa mmeajiriwa alafu mmeachishwa kazi bila sababu. Kuna watu walifunga baraka yako kwenye nafsi. Lakini natamka kwa neno hili, asema Bwana si mtu. Kwa neno hili lolote utakalofungua hapa duniani limefunguliwa mbinguni. Tangu sasa na mimi kama mchungaji, na umekuja na Bwana amekuleta unisikilize, ninaomba kwa jina la Yesu, ninakutamkia funguliwa, funguka.
Kiafya funguka, kiuchumi funguka, kiufahamu funguka, kimahusiano funguka. Barikiwa kwa jina la Yesu. Imani inajenga madhabahu. Imani inajenga madhabahu. Kwa hiyo imani yako ibebe malengo moja: Mungu awe upande wako. Ukimwangalia Mungu kuliko vitu vyote, vitu vyote vitakuja.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111881927 3. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.